Wangu, habari yako?
Ah, salama.
Mbona umeweka hapo zili?
Da. Najua mpira bwana sometimes unaumiza sana. Sasa ukiangalia kama timu yetu jinsi confidence ambayo tulikuwa nayo, tumeenda kule tumecheza vizuri, lakini nashangaa unakuja hapa matokeo yanakuja yanabadilika kiasi ambacho unaona kama vile, yani kwa sisi mashabiki unaweza kusema kama vile wachezaji wanapuuzia, wamepuuzia sijui mechi, sijui wamefanyaje, kwa sababu unashindwa kuelewa. Unafikaje mtu unapigwa goli mbili, goli tatu nyumbani kwako, kama ugenini umeweza kushinda, unakujaje hapa kushindwa kufunga hii timu? Ndio hicho mimi kitu ambacho kinaniumiza mpaka dakika hii hapa, nashindwa wala kunyanyuka, hata sielewi hata nifanye nini ndugu yangu.
Pole sana, ni mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana Simba kufungwa magoli matatu kwenye uwanja huu. Kweli matokeo mmeyapokea kwa negative, kwa maana ya kuwapokea kwa namna hasi sana. Unadhani Simba wamefanya nini hasa mpaka matokeo haya yamepatikana? Ni wapi walikosea?
Yaani kiuhalisia tu tabaki kusema ni uzembe tu wa wachezaji wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa nini mcheze mpira ule mbovu ambao mwanzo huku mliweza kuwashinda, kuwafunga wale, afu mnakuja huku nyumbani mnakuja kucheza mpira wa ovyo? Yaani tatizo wale maelewano sijui mbele kulikuwa hakuna pale, kule nyuma nako kulikuwa hakueleweki. Mpira ulikuwa unacheza mpira wa ovyo, yani kama wali relax ambao hawajui nini kinachohitajika mbele sisi na kwetu sisi mashabiki hawajui sisi tunachohitaji. Sisi mashabiki kazi yetu tunahitaji tu furaha. Sawa, mechi ni ngumu, basi ungepambana tukua tatu suluhu tu ulikuwa na uwezekano, lakini unachia magoli anafungwa kizembezembe, unaweza kusema nini kama ni uzembe tu ambao wa wachezaji wachache ambao waliosababisha hii mechi leo mpaka sisi tusababisha tunaongea maneno mengi kama haya.
Mwalimu lakini alifanya mabadiliko, mwalimu huyu huyu ambaye tunamsema alifanya mabadiliko, alitoka Dilunga akaingia Banda.
Sahihi sawa, lakini pamoja na mabadiliko walofanya, lakini bado timu haijaonyesha uhai kama ilivyocheza kule ugenini. Kule ilicheza vizuri, lakini hapa inakuja yani wamecheza kwa relax. Mpaka sometimes unamkumbuka marehemu Jonas Pope, unasema pangekuwepo hii asingekubali upuzi ambao walikuwa wanafanya wachezaji pale.
Ndugu yangu umeishiwa nguvu.
Sana sana.
Hapa kinachofuata nini sasa?
Tunasikiliza.
Utakaa hapa mpaka saa ngapi?
Nitaondoka, nasubiri tu watu wapungue pungue kidogo, sababu kidogo hali yangu sio nzuri, naona kama hiti imekuwa kubwa sana, nasubiri papoepoe kidogo nitaondoka.
Hiti kwa sababu ya mpira.
Sahihi kabisa. Mimi kusema kweli sijawahi kuumia katika mechi za Simba zote zinazofungwa, lakini leo imeniumiza, na sababu kubwa iliyoniumiza, tulijiamini sana. Unajua tumejiamini kwamba hawa tumeweza kuwafunga kwao, basi hapa kwetu itakuwa ni rahisi zaidi. Kwa maana sisi wenyewe tulikuwa tunakuja kwa mteremko kabisa, ndio maana tulikuwa tumekuja kwa shangwe zote kwa kutegemea ni ushindi, japo wenyewe wanasema mpira una matokeo matatu, lakini matokeo matatu haya leo haya sio sahihi kabisa, sio sahihi kwa Simba.
Labda basi ongea na wachezaji ambao labda mlikuwa mnawasupport mpira, walianza vizuri kwa kudominate, walikuwa wameushika mchezo mwanzoni, lakini mwishoni mambo hayakuwa kama yalivyohitajika.
Wachezaji tunachowaambia wa Simba, tunaombeni mjitume na mjue madhaifu yanayotokea. Sisi kwetu mashabiki tunaumia. Kuna mashabiki maandazi na kuna mashabiki damu. Sasa wale mashabiki maandazi ndio sisi tunaumia zaidi, maana hatuna hata kadi ya wanachama, lakini tunaumia zaidi kwa sababu si kazi yetu kuangalia burudani, tufurahi basi, ndio hicho.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Hassan.
Abdul Hassan.
Naam.
Mimi naitwa Abdul Aziz wa jina waji na majina kama anafanana, lakini wewe una mapenzi. Mapenzi yamekuzidia shekhe.
Sana sana.
Pole bwana.
Asante.
Ufike nyumbani lakini.
Sawa, nafika.
Poa.
Asante.